Kwa kawaida katika sehemu mbalimbali, makanisa, huduma, kila mwaka linatafutwa neno ambalo litatuwezesha kutembea nalo mwaka mzima. Sasa kuna wengine hilo neno wanamaanisha wanapolisikia kulipokea, kuna wengine hata huwa hawasikilizi, kuna wengine wana neno la mwaka kwa sababu ni fashion. Kwa kuwa mtumishi fulani amefanya basi na mimi nitafanya. Kwa hiyo kuna mbwembwe chungu mzima. Sasa kabla ya kuangalia neno ambalo tumepewa kwa mwaka huu, nataka ni tujikumbushe mambo mawili matatu muhimu inapohusiana na swala zima tunapopewa neno, namna ya kushirikiana hilo neno ili tuweze kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 18 hadi 19, Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengi wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Huo mstari wa 18 kwenye Biblia habari njema anasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi amri hii kufuatana na maneno ya unabii yaliyosemwa zamani juu yako. Yatumie maneno hayo yawe silaha yako katika kupigana vita vizuri. Kwa hiyo tunapopewa neno la mwaka, maana yake ni kwamba Mungu anatupa neno la unabii, anatupa neno ambalo tutalitumia kusimama nalo katika mwaka mzima. Kwa lugha nyingine, unapopewa neno la mwaka, unapewa neno kwa ajili ya kupigana vita vizuri vya imani. Sio neno la kusema hata yeye tumesikia basi. Kwa hiyo, na kwa sababu hiyo, hilo neno la kinabii ama neno lilopewa halitimia automatically. Sio tu kwa sababu Mungu amesema umelisikia linatimia. Mimi na wewe tuna nafasi ambayo tunatakiwa kushirikiana nalo ili kuhakikisha hilo ambalo Mungu amelisema linatimia. Na hapa ndipo ambapo naona Wakristo wengi wanafanya makosa. Wanadhania kusikia tu inatosha, kusikia tu haitoshi. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, tumia hilo neno. Tumia hilo neno. Anasema yatumie maneno hayo yawe silaha yako katika kupigana vita vizuri. Kwa kawaida, kama wewe ni msomaji wa Biblia, utaona mara nyingi kama unafuatilia historia ya Israeli na watu mbalimbali, utaona kabla ya Israeli kukutana na changamoto, Mungu alikuwa anawahi anawapa neno. Neno zuri, ahadi nzuri kabisa, inapendeza. Na sababu ya kuwahi kuwapa neno ni ili lile neno liweze kuwavusha katika hiyo changamoto ambayo watakutana nayo. Ndio maana saa nyingine ulikuwa unafika mahali Bwana akitokeza akuchapa unabii mzuri, unamuuliza kuna nini huko mbele? Hamjanisikia? Sababu kwamba anakupa hilo neno ni kwa sababu kuna mambo ambayo yako magumu hapo mbele. Sisemi mwaka huu utakuwa ni mgumu, sio hata tafsiri vitu ambavyo sijasema, na kuonyesha tu utaratibu wa Mungu ulivyo. Kwa hiyo anakupa neno kabla, neno ambalo linakuhakikishia kwamba mwisho wako utakuwa mzuri, lakini ni mpaka utakapolitumia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno lolote la unabii unalopewa, aidha umesoma katika Biblia alafu ikatokea kuna mstari, kuna neno limezungumza na wewe, Umeona kabisa huyu ni Mungu amezungumza na mimi, ama kuna mtumishi anafundisha kama hivi, ama umekuwa ukisikiliza sijui ni redio na neno fulani ukaona kabisa hili ni Mungu anasema na mimi, ama umeenda ukatolewa unabii. Of course unabii unaokubaliana na kazi ya Yesu Kristo. Sio hizi nabii zenu mlizonazo huku za sawa, lakini neno ambalo linakubaliana na Kristo, maana yake ni kwamba hilo neno mara nyingi, mara chache mno, neno ambalo Mungu alizungumza lilikuwa halina condition, halina sharti. Maneno mengi ama neno jingi ama unabii mwingi ambao Mungu aliutoa ulikuwa una sharti, na sharti lile ni kwamba wewe mwanadamu una sehemu yako ya kutimiza. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyafanye. Kitu cha kwanza kuna swala la imani, na kitu cha pili kuna swala la utii. Kuna swala la wewe kuamini hilo lilosemwa, alafu kisha ukatii na kuchukua hatua sawa sawa na hilo lilosemwa. Mama, unisikiliza, unibariki sana, lakini haina shida. Twende Warumi. Kwa sababu nimeona Wakristo wengine wanapukutika, sijui niseme kama nini. Yaani anasema yule nabii wa uongo alisema neno, alafu ile neno alikutimia. Ekerekeche, ekerekekenywa, iki. My friend, wewe ulifanya sehemu gani katika hilo neno? Kwa sababu angalia Warumi 10:16 anaposema. Anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo anasema kama umeamini lazima ufanye nini? Angalia huo mstari, kama umeamini utafanya nini? Watu hawataki tena. Soma huo mstari, anasemaje? Lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa kama umeamini utafanya nini? Utatii. Ni sawa? Okay, kutii nini? Kutii maana yake ni kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosema. Ndio maana ya utii. Ni sawa? Ama si sawa? Yeah. Kwa mfano nakumbuka story moja kwenye Agano la Kale, Joshua na wana wa Israeli wamefika mto Jordan, alafu Mungu anawaambia sasa mnavuka, lakini utaratibu wa kuvuka uko hivi. Na kipindi ambacho wamefika mto ulikuwa umejaa. Na kwa maana katika hali ya kawaida hakuna mtu wala kiumbe chochote kinaweza kuvuka ule mto. Akasema utaweka makuhani mbele, watabeba sanduku la agano. Wao ndio watakaotangulia, na nyayo zao zitakapokanyaga maji tu, mto utarudi nyuma. Sasa wangapi wanajua kwamba hapo inabidi utii maji ambayo yanaweza akaku? Wangapi wanajua kwa kizazi cha leo tungemwambiaje Mungu? Tumekuelewa, ukishasimamisha maji tutavuka. Sisi tuko tayari kabisa kutii neno lako, lakini hebu maji haya huwa yanachukuaga watu. Kwa hiyo Mungu anapokupa neno ni kwa ajili ya moja, wewe kuliamini; mbili, kulitii. Kutii maana yake ni kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosema, ama sawa sawa na maelekezo uliyopewa. Na Wakristo wengi wanakwama, na kinachowapa watu wengi changamoto ni kwa sababu Mungu atakapokuwa amekuambia, mara nyingi hilo alilolisema linakwenda kinyume kabisa na mazingira yanavyosema. Ni sawa? Wewe linapingana kabisa. Neno linasema kitu kimoja, mazingira yanazungumza kitu tofauti. Na hapa ndipo watu wanapopata utata. Na mara nyingi nimeona watu wanasema wanaaminia, tuko kwenye imani naaminia, lakini ukimpiga ambush ukamuuliza okay, kwa kauli ipi ya Mungu unaniambia unaamini nini? Mungu amesema nini kuhusu hili jambo unaliamini? Wengi hawana. Kama ambavyo baadhi mnaniangalia.
Haitoshi tu kusema namwaminia Mungu, naamini Mungu atanivusha, naamini Mungu atanipigania, naamini hivi na hivi. Haitoshi. Kwa hiyo unaposikia kwamba kauli gani ya Mungu ambayo unaisimamia, lazima kuwa kuna kitu amekwambia. Huwezi ukaja ukasema Huruma Gadi amesema atanilipia, ama najua Huruma Gadi atanilipia, wakati mimi sijasema. Kama sijasema na wewe, siwajibiki kulipa hicho unachokidai. Kama nimetoa kauli nikakwambia nitalipa, nawajibika kulipa. Kwa hiyo wewe unavyosema unamwamini Mungu atafanya, unaamini nini? Amekwambia nini? Amekwambia kitu gani? Na cha kuchekesha ni kwamba watu wengi wanaanza mwaka mpaka wanamaliza mwaka hawana kauli yoyote kutoka kwa Mungu ya kuongoza maisha yao. Okay, sijasema huu ni muda wa kutafakari, huu ni muda wa kusikiliza. Yaani mtu anaanza mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hana neno lolote, amasema hii ni kauli ya Mungu kwangu, hili ndilo ambalo Bwana alisema na hili ndilo ambalo hana kauli yoyote. Kimuuliza anakuambia naamini Biblia. Okay, unajua kwamba kwenye Biblia pia kuna kitabu cha maombolezo. Kwa hiyo lazima uwe na neno ambalo Mungu amesema kwenye jambo lolote lile, kwamba lazima uwe na kauli ya Mungu kwamba Mungu amesema nini. Nakumbuka ukisoma kwa mfano, tukasome, tutapiga hatua tu. Twende Hesabu 23. Mstari ambao wote mnaupenda. Hamna Mkristo hata mmoja ambaye haujui. 23:19. Niruhusu nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Anasema hivi. Na haya maneno zingatia, ni Mungu aliyaweka kwenye kinywa cha Balaam. Kwa hiyo sio Balaam anaongea. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huyu ni Mungu anaongea. Kwa hiyo anasema yeye mwenyewe anajielezea. Anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute. Je, anasema kisha asitende? Je, anaahidi asitimize? Na swali moja la msingi ni hili: Mungu amesema nini na wewe? Mungu amekuahidi nini? Kwa sababu huwezi ukakaa unasubiria Mungu afanye kitu ambacho hajasema na wewe. Huwezi ukakaa unasubiria Mungu atimize ahadi ambayo hajakupa. Kuhusu changamoto unayoipitia, kuhusu malengo ulionayo ya mwaka huu wa 2023, Mungu amesema nini kuhusu hilo jambo? Amesema nini? Mmekaa kimya sana leo. Kwa sababu tarehe 1. Wangapi kama unahisi kama unanisikia? Angalia changamoto yoyote kwenye maisha yako. Mungu amesema nini kuhusu changamoto? Je, ulipata muda ukaenda mbele zake, ukaenda kutafuta kusikia anasema nini? Maana kama hujamsikia anasema nini, maana yake ni kwamba hajakuahidi chochote. Na kama hajakuahidi chochote, sasa utaambia Biblia nzima ni ahadi 7,000 zimekaa. Najua. Ni jambo moja rais wa nchi kusema najali ustawi wa Watanzania wote na nataka Watanzania wote wawe na maisha bora na maisha mazuri. Ni jambo jingine rais kuniita chemba na kuniambia Huruma, sikiliza, usiogope, hii kitu nitaifanikisha. Wangapi wanaona ni vitu viwili tofauti? Kwa kwenye changamoto, iwe ni ya afya, iwe ya ustawi, iwe ya maendeleo, iwe sijui ya kitu gani, Mungu amesema nini kuhusu hilo jambo? Je, una neno lake? Una neno ambalo unaweza ukalisimamia ukasimama nalo mpaka mwisho? Maana kumbuka anasema sio wote walioitii ile habari njema. Kwa lugha nyingine, sio wote waliotii lile neno la unabii lililotoka. Kwa nini? Kwa sababu Isaya anasema Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nikisikia neno kutoka kwa Bwana, lazima moja niliamini, na kama nimeamini nitachukua hatua sasa na hilo neno, na nikichukua hatua sasa na hilo neno inaitwa nini? Inaitwa imani. Na ndio maana kule anasema hey, Timotheo, shika hayo maneno ya unabii ambayo yalitoka. Tumia hayo maneno kupigana vita vizuri. Kaa katika imani. Kwa lugha nyingine, chukua hatua sawasawa na hilo neno, ukiwa na dhamiri njema, ukiwa na dhamiri safi. Mupo hamupo? Sasa nikuulize, 2022 imeisha, alisema nini na wewe? Lazima uwe na kitu amesema na wewe. Either ni kwenye afya yako, either ni kwenye uchumi wako, either ni kwenye I don't know. Amesema nini? Kitu, neno gani ambalo unasimamia wakati mazingira yote yanazungumza tofauti kabisa? Ni neno gani ambalo unaliangalia unasema aha, hili hapo. Mnanielewa? Okay, ngoja tupige hatua kidogo. Leo kwa hiyo anasema yeye sio mtu atasema nini? Na akiahidi lazima afanye nini? Swali langu ni hili, amekuambia nini na ameahidi nini kwako? Amekuambia nini na ameahidi kitu gani? Maana tumekuwa mabingwa tu dunia nzima, tunakimbilia neno la mwaka, neno la mwaka, neno la mwaka. Kwingine hata ukiuliza la mwaka jana hapa hawakumbuki. Kwa sababu kwao halina maana yoyote. Mnakumbuka Bwana Yesu alivyosema? Kusoma kwenye Luka 6:46 mpaka 49 na nadhani kwenye Mathayo 7 nadhani inaanza 21 mpaka 20 kadhaa pale. Anasema mtu anayekuja kwangu akasikia maneno yangu na kuyatenda ni mtu mwenye akili. Lakini mtu anayekuja kwangu akasikia maneno yangu na kisha asiyatende ni mtu ambaye ni mpumbavu. Sasa kwenye kanisa na dini watakufundisha kwamba unajua mpumbavu ni yule ambaye hajaokoka, mpumbavu ni yule ambaye haji kanisani, mpumbavu ni yule ambaye yuko baa. No, Bwana Yesu alikuwa anazungumzia watu wasiomwamini, alikuwa anazungumzia watu wanaomwamini. Ndio maana anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamtendi ninayoyasema? Kwa hiyo alikuwa anazungumza na waamini na watu wanaomwamini kama ambao mimi na wewe tunamwamini. Anasema yule anayesikia na kutenda ana akili, yule anayesikia na asitende aka kumbafu. Sio maneno yangu, maneno ya Bwana Yesu. Kama hutaki chukua hiyo page kwenye Biblia, chana tupa. Sasa nachotaka ukione pale ni kitu hichi. Wote hao wawili, anasema yule aliyesikia akafanyia kazi lile neno ni mwenye akili, amejenga juu ya mwamba. Na yule anayesikia asilifanyie kazi ni mpumbavu, amejenga juu ya mchanga. Alafu anasema mvua zikanyesha, pepo zikavuma, mafuriko yakaja, yakapiga nyumba zote mbili. Kwa hiyo nyumba zote mbili zilipitiwa na dhoruba. Iliyojengwa juu ya mchanga ikaanguka, iliyojengwa juu ya mwamba anasema haikutikisika. Ni sawa ama si sawa? Kwa hiyo anatupa pointi nyingine kwamba ninapokuwa nimesikia neno kutoka kwa Bwana, nikaliamini, nikatii, kwa maana ya kuchukua hatua sawa sawa na hilo neno. Yes, kuna magumu na changamoto nitakutana nayo kama watu wengine. Kama ni mtikisiko wa uchumi kwenye nchi, na mimi nitakutana nao. Maana kuna wapendwa wengine nao saa nyingine akili zao ukiziangalia sijui unasema tu Bwana awabariki hawa bure. Maana kuna mpendwa mwingine anadhania kwa kuwa ameokoka, anasema Bwana Yesu asifiwe, anadhania kwamba tozo ikiwekwa tozo haitamgusa. Najikausha. Baba mpaka hamjasikia. Ha? Kana kwamba kukiwa kuna changamoto ya mafuriko ama kukiwa kuna ukame katika nchi kwamba ule ukame hutamgusa. No. Wote mnapitia mazingira yanayofanana. Tofauti ni kwamba wewe ambaye una neno utabaki umesimama, wale ambao hawana neno wataanguka. Ni sawa? Nilivyoanzaga huduma, na hasa wakati nimeanza kwenda kwenye redio, wapendwa wa Kristo katika Bwana, tena wa redio, wakawa wanasema kwanza kipindi kizuri Ambapo kwenye redio kulikuwa kuna nafasi ya vipindi, kipindi cha Januari, Februari. Nikauliza kwa nini? Akasema kwa sababu watumishi wengi Januari na Februari hawana hela. Nikauliza kwa nini? Akasema kwa sababu Januari na Februari watu wana majukumu mengi, wanapeleka watoto shule, wanaichi, wana kile na kile, kwa hiyo huwa hawatoi kanisani. Nikawaambia mimi sio mchungaji wa hivyo. Utoshelevu wangu hautoki kwa watu, unatoka kwa Bwana. Nikawaambia tena niwape habari njema. Kama kipindi cha Januari na Februari huwa inakata, mimi ndio huwa inachanganya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu naenenda sawa sawa na neno na sio sawa sawa na mazingira. Ni sawa? Mwaka hamtaki. Watu wamenuna. Kwa hiyo lazima umesikia kutoka kwa Mungu. Mbili, uamini hilo alilolisema, na tatu, uchukue hatua sawa sawa na hilo alilolisema. Na ukifanya hivyo inaitwa nini? Imani. Imani nini? Kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kosa la jinai wewe kuanza mwaka na kuenenda katika mwaka mzima pasipokuwa na neno ambalo unalisimamia. Kwa sababu changamoto ikija unakimbilia kwenye nini? Hilo unalolitaka likichelewa unasimamia nini? Hilo unalolitarajia lisipoenda kama ambavyo ulitaka ama ulitarajia, kitu gani kinakupa uhakika kwamba mwisho wa siku litakuwa vile vile kama ambavyo ulitaka? Kitu gani? Leo mmekuwa wapole. Ha? Mnasikiliza kwa makini? Lazima uwe na kitu. Lazima uwe na kitu. Unasimama na neno. Kuna wakati mwingine mazingira yanaenda, yanagoma, yanakataa, kila kitu kinapiga yowe, kila kitu kinakuzomea, kila kitu kinakuzodoa. Of course kiongozwa na walokole wanaokuzunguka, yes it is. Nao wanashangilia kwamba kile kitu hakijatimia. Then wakati huo unakuwa umesimama na nini? Una kitu gani cha kukuvusha? Story ninayoipenda kuliko yote ni ya yule mama. Nadhani mtoto wake akiwa aidha na miaka mingapi, sikumbuki vizuri, ni ya siku nyingi, kama miaka 3 sijui 4. Akaenda kwenye kanisa moja, mtumishi akatoa unabii kwamba mwanao atakuwa mtumishi, atakuwa watu wataokoka, watu watapona kupitia yeye, Mungu atamtumia kufanya ishara, maajabu na miujiza. Na yule mama akasikiliza unabii wote, akaandika kwenye karatasi. Ilipofika miaka 7 mtoto akadondoka pupu akafa. Wala hata hajafika utu uzima, kafa akiwa mtoto mdogo. Wangapi wanaona hilo neno limeota mbawa? Mtoto akapelekwa mochwari. Mama akakaa nyumbani akaanza kutafakari, hii kitu inakuwaje? Hii kitu kinakwendaje? Kwani si Mungu alizungumza na mimi? Hii kitu. Kwa hiyo akapata ujasiri tu, akachukua lile neno alilokuwa ameliandika, akaenda mochwari, akasema toa mwili weka hapo kwenye slabu, akaweka kwenye mwili kwenye slabu, akachukua ule karatasi alikuwa ameandika, akasema Mungu neno lako ili kuhusu huyu mtoto, akaleka juu ya mtoto. Pup. Mtoto akapiga chafya akakaa. Hata kuna wengine ukipewa neno alafu mazingira yakaenda tofauti kabisa na alivyosema, unasema hakusikia kutoka kwa Mungu. Yule nabii wa Mungu amekula na hela yangu. Kwani wewe ulimpa hela? Kaa sio mtoa rushwa. Kwani wewe ulimpa hela? Si. Unapewa ili neno, anasema tumia hilo neno la unabii kupigana vita vizuri vya imani. Tumia hilo neno, unalitumia kama shoka, unalitumia kama panga, unalitumia kama rungu, unatumia kama bunduki. Use that word to fight. Una fight, unapita na hilo neno, sio kitu kingine.
Mwingine analia anasema sikubali, sikubali hili limetokea. Okay, Mungu alisema nini kuhusu hilo? Unalo neno? Ni sawa ama si sawa? Kama nimeeleweka ama sijaeleweka? Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo tunavyotoa neno la mwaka, hatutoi tu neno kwa sababu ni fashion, kwa sababu kwa bishop nani na nani katoa, na kwa pastor nani na nani katoa, na kwa apostle nani na nani katoa, kuona kwa mwalimu nani na nani katoa, kuona sisi tunatoa. No. Tunakuwa na neno ambalo la kutuvusha. Kuna neno ambalo tutalitumia katika mwaka mzima, changamoto yoyote ikitokea unasimama nalo. Wengine mlikuwa kwa mfano mna changamoto za fedha na uchumi, sijui na madeni, sijui na makorokoro gani. Mwaka jana lilikuwa ni neno lenu la kuwatoa, lilikuwa ni mwaka wa Jubilee, mtoke kwenye hilo, lakini hamjatoka, mmevuka nao, mmeingia nayo 2023. Wakati mwaka jana Mungu alikuwa ameahidi kulishughulikia, lakini guess what, kulipokea neno, hukulitumia neno, ndio maana 2023 umeanza bado unadaiwa. Fika mahali hata ukitema mate, yani kutema mate, tukiangalia mate ulipotema imeandika vikoba. Okay, tuendelee. Mwana sasa. Okay, tuendelee, haina shida. Wangapi wananisikia anachokizungumza? Kwa hiyo anasema sio wote walioitii ile habari njema ama neno la unabii. Kwa hiyo lazima leo tutapeana neno la mwaka, lakini nachotaka ukione ni kwamba kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye eneo lolote ambalo una changamoto, unawajibika kukaa na kusema Mungu unasema nini hapa? Wakati mwingine unajua naangaliaga watu, wakati mwingine Mungu amemwahidi mtu kitu, amesema naye kabisa kwenye neno, alafu kile kitu akikwenda sawa sawa na Mungu alivyosema. Watu wengi wanakimbilia kuanza kupigana na shetani badala ya kwenda kukaa mbele za Mungu na kumuuliza unasemaje kuhusu hii situation? Hii situation ikoje? Maana yeye anajua mangapi? Machache. Anajua mangapi? Yote. Kwa nini usiende ukamuulize kwamba hapa inakuwaje? Mbona hii kitu haiendi kama ambavyo umesema? Maana najua wewe sio muongo. Najua wewe unaweza kufanya mangapi? Yote. Na kwa maana hiyo naomba uniambie kitu gani hakijakaa sawa hapa. Kama ni shida itakuwa upande wa kwangu huku, shida itakuwa ni upande wa dunia. Nionyeshe kabla ya kuanza nakata, napasua, napiga, na nyonga, okay, na kutekenya katika jina la Yesu. Hey. Wewe umepiga, umekatakata, umeua, tatizo bado liko pale pale, umekuja na ufunuo mpya. Mtekenye ibilisi ataachilia. Labda ukamuulize